Hapa. Sasa naingia mkanisa, niko mule, niko mchungaji kwa kasandre, kwa iko paroisse. Naingia pale, sitasema ile kanisa mko chumba ya maombi ya mzuri. Nikakuwa ninaingia wakati moya moya kuangalia vile kazi inatembea. Siku moja wakatoa mbuzi mchumba ya maombi, munifuate. Wakatoa mbuzi, ile mbuzi yo mchumba ya maombi kunakuwa kwa wenyewe wanakuwa na uniform, si vile? Maana pale njoo bashamuka na bashakasi ya mweleka. Sasa sio ile tulikuwa mahitaji yale tumesharudia yale tunaikala ile mbuzi tufanye namna gani? Watu wanasema tuipeleke kwa pastor. Pastor wetu tunampenda, tumpelekee. Bwana Yesu asifiwe. Wakapelekea kwa pastor. Pastor afikake maombi, ajue vile ilianza na vile ilikuwa waliombeaka mgonjwa mwingine alikuwa amemaliza miezi mchumba ya maombi. Pastor anakula ile mbuzi yote bila kupatia kaka kata hapa wale waombaji. Akaimaliza na masikio ya mbuzi na kichwa na tupere yote na ngozi, abakusikiaka kwenye ilipo. Amebajenga, amebabomola. Wenye tulianza nao tuliwaambia tumefika kusudi tujengane, tutiane moyo, tuimizane, tufarijane. Yesu mwenyewe tunaamini hakukulaka yeye peke. Ukubwa habukwake kutumbu. Hapana. Mimi napenda kanisa juu tunakuwa tunachangia. Si ndivyo? Tulikuwa tunachangia. Yesu alikuwa hakulake yeye peke. Sasa yeye anafanya vile wale wenyewe waliomba. Unajua kuomba nayo inachokeshaka. Udendeleze jasho inaisha. Uimbe chorus mate na kauka mkinyo. Weye ule mafungo, weye ule veye, usingizi hakuna. Sasa Mungu anabariki kazi. Unasema sababu ya heshima na upendo tunawapatia pastor. We pastor, we ndio pastor wa centre kula mbuzi pale. Ujini utukumbuke kama wewe unamaliza wewe peke, haujue kwenye ilitoka na ukuichokea, unajua wewe peke. Sasa walifadhaika lakini wakaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wanaendelea tu. Mimi niko mwenye kanisa sikujuaka ile habari. Wakaendelea, wakaendelea. Ilifika wakati mwingine Mungu akatuma mbuzi nyingine karudi kushinda ile yenyewe walikula. Mkia ya kunenepa mzuri. Sasa ya maombi na ilika pendo vitu yote tunashangilia Bwana tusa. Ale tunaombea mahitaji na vitu yote maisha twende na amani ya Kristo. Watu wanaenda sema utumu tunabakia. Sasa wakati tunabakia, hii mbuzi tena inafika, mnasema nini? Juu kiongozi mzuri anasikia kama mawazo ya wengine. Mnasema nini kwa hii kitu inafika tena? Mume aseme tupelekee tena pastor. Sauti inatoka pale pembeni. Pastor tena na alikuwa ile ya kwanza. Sema hivyo. Wanasema hapana. Pale wanasema hapana. Hapa ndipo. Kwa mwisho wanasema sasa sie tukule hii. Sasa nao wakakula ile moja. Nao wakaimaliza wakaima nani? Pastor. Sasa mie niko mkanisa sijue vile vyote. Sasa fujo ikaanza fika. Fujo, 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 fujo. Bananifikia. Unajua mchungaji, umu muko fujo mwa kanisa juu ya mbuzi, bakasema sawa vile nimesema. Kwenye niko nikasikia, kumbe mlikulaka mbuzi na mimi sijue. Bakaanza nipasha. Na unajua vile tunakuwa kwa sie batembo kwa kale ka kitu tunapenda nyama. Sasa mliniima kumbuzi. Bo, maneno ya Mungu inasema usiharibishe chakula juu ya vyakula. Usiharibishe maneno ya Mungu juu ya vyakula. Nikaanza kuingia amo, lakini na mimi nimesikia tu kitu. Walikula mbuzi wananiima. Na ya pili nayo. Sasa fujo ndio wananiletea. Huko Wakristo mingi wakati kuna shida ndio anatafuta pastor. Lakini wakati anabarikiwa hata muona. Usishangae mai kanisa kunaweza kupata mkisumunyana nimero ya mchungaji. Anaweza kuwa huko. Hauna nimero ya kanisa mchungaji wako. Wakati utapata kilio ndio utamtafutaka. Mpatie nimero ya pastor. Mko mnakumbuka watumishi wenu katika furaha na katika shida. Muwapatie heshima kubwa, ndivyo maandiko yanasema. Sasa wapendwa, kwa mwisho niko napita mbio, nikashauria pastor. Pastor akakatala kusikia. Aliwaziaka yeye yuko na estoma ya kabambe kushinda watu yote. Yeye yuko na meno ya mzuri ya kukula mbuzi. Wengine hawawezi sikia kitu. Sasa Kuko mwanaume mmoja ndani ya Biblia walimpozeka kesho, akamwambia hivi, so tupatie synthèse ya Biblia, tupatie synthèse, aseme kwa kifupi, utuambie hii Biblia inasema nini kwa kifupi, na useme ile maneno na mgulu moya ni iko mhewa. Wakati yenye utakuwa umemaliza kusema maneno ya lazima yote humu na mgulu yako iko mhewa, uimalize ni hauyachoka. Ule filosofa akasema, inasema kifupi ya Biblia njoo hii. Chenye hautaki makutendeye usikitendeye mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio mpaka mwisho, ndio mpaka mwisho. Wapendwa, tuwe na umoja. Kila mtu ni wa lazima kwa mwingine. Niliwaambia kule kwa umoja sitakawia, mniache niende kwa utakaso. Bwana Yesu asifiwe sana. Naingia pale kwa utakaso. Wapendwa, utakaso ni kitu ya lazima sana. Ni mugulu ya ine yenye imani na ikali yako. Unaweza amini, lakini kama ukutafuta utakaso hautaingia mbinguni. Unapotelea kunjia. Unaweza amini sababu hakukuwa na upendo utapotea. Unaweza amini sababu haukushirikiana na wenzako, hamkukuwa umoja. Twende kwa mkutano we hauko. Twende kwa upendo we hauko. Twende mu maombi we hauko. Mibada ya asubuhi hauko, utapotea. Tusiache kukusanyika pamoja, tutafute umoja. Na Roho Mtakatifu anatutia nafasi moja sisi wote. Sasa tunaingia pale ku utakaso. Utakaso ni kitu ya ajabu sana. Ni kitu ya ajabu sana. Labda ningewasihi kwanza kidogo msimame. Msimame tu kwanza kadogo. Kadogo tu, kadogo tu. Msimame tu kadogo. Msimame tu kadogo. Bo, kama unasoma Wathesalonike wa kwanza, nitasema verse sababu ya muda. Wathesalonike wa kwanza 4:3 inasema hivi: mapenzi ya Mungu kwetu hapa kwa Betsaida ni utakaso. Kama Mungu ametuita tukue hapa, ametuita kusudi tukue tunatakasiwa hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akose bakaisoma ile verse hiyo utasikia mzuri. Mwenyewe anajua kusoma mbio mbio, atusaidie juu wakati tuko tunakimbia hapo kabisa. Kama Mungu ametuita tuwe wa Kristo hapa, hatuite ase tukue tufanye desordre hapa, twende tuishi mzambi hapa. Hapana. Ametuita kusudi tukue tuponee hapa, tukue tunanawia hapa uchafu wenye umeturukia rukia, tumechafuka, tunakuya nawia damu ya Yesu hapa. Kule kwetu kama watu watajenga mwingine, wanaangaliana kwenye kwa mtoni, kwenye mama watakuwa wananawia, kwenye baba watakuwa wananawia, na kisha wanatafuta kwenye watakuwa wanachotea maji ya kunywa. Kama ile fasi inaeleza ile condition ya mwingine pale. Ona sie maji kwetu tutakuwa tunawia njoo hapa. Ndio maana balitiaka Betsaida hapa. Soma ile verse mchungaji. Wathesalonike wa kwanza 4:3 na utasoma mstari wa 7.
Wathesalonike wa kwanza 4:3 inasema hivi: maana haya ni mapenzi ya Mungu,
Hii ndio mapenzi ya Mungu kwenu hapa.
utakaso wenu,
Utakaso wenu.
mwepuke na usherati.
Hii ndio mapenzi ya Mungu kwenu hapa. Utakaso wenu na muepuke uasherati. Ruka pale 7.
7.
Okay.
Maana Mungu hakutuita sisi kwa uchafu,
Maana Mungu hakukuleta hapa ku Betsaida kusema hapa uende wake uchafu hapa. Hapana.
lakini kwa utakaso.
Ametuita kusudi tufanye nini? Tutakaswe hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuikale ni wafasiri kidogo habari za utakaso. Kama Mungu ametuita kusudi tutakaswe hapa. Sasa utakaso ni nini? Au tunaupata namna gani? Utakaso tunaupata wakati tunaamini Yesu Kristo. Kunakuwa aina tatu za utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Kama unachoka unaniambia nina arrête. Lakini ungeshikaza. Wakati mtu anamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, dhambi za kale, za sasa na zitakazokuja, Mungu anasamehe zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwamba pale kumsalaba balilipaka deni ya dhambi zako zote. Wakati unafika kwa Yesu, dhambi zako zote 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 zenye unajua, za zilishapita na za sasa na zenye utafanyaka, bali shaka zisamehe zamani.
Ndio yenyewe wanaitaka ile sanctification absolue. Ni utakaso yenye Mungu anatupatia bila effort yetu wanadamu hata moja. Mungu tu anakutakasa kwa upendo, anakusamehe. Barua ya hukumu ya mashtaki anaipasula. Ya kale yote yanapita, mambo yote inakuwa mapya, wanatupa vyote. Ile utakaso Mungu ndio mwenyewe anaifanyaka, haiko sio wanadamu. Mungu anakudéclarer saint, anatangaza kwamba kwa mtakatifu. Ile ndio anaitaka utakaso ya Mungu. Mungu yeye pekee anaifanya. Kwa Kifaransa anasema sanctification absolue. Mungu anaiprononce. Sasa Mungu anatangaza kama uko mtakatifu wakati umeamini tu. Ile ni hatua ya kwanza ya utakaso. Ya pili ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya pili ya utakaso kwa Kifaransa wanaita sanctification pratique et progressive. Utakaso katika maisha yako ya kila siku na ya kuendelea. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na ule utakaso, maana bila huu hakuna mtu atamuona Bwana. Kama Mungu alitusamehe na sisi hatujali kutafuta utakaso, tutapotea. Mbingu ni mbingu ya wenyewe walishitakasa. Nasema mtakatifu azidi kuwa mtakatifu. Tuko watakatifu. Atujitakase kusudi tukuwe watakatifu, lakini tunajitakasa sababu tuko watakatifu. Sijui kama Mungu ananifuata. Wakati mtu anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anamvalishaka kanzu ya mweupe. Ile kanzu ya mweupe ndio utakaso. Utembee nayo, ukiingia ka kitu kama mkungugu unakunguta. Tusome ile verse inasema tusikungute mavumbi. Tusikungute. Wapendwa, heri wenye moyo safi, maana wao watafanya nini? Watamuona Mungu. Kama uko na imani na hutaki kujitakasa, fanya angalisho. Usiwe miongoni mwa wale watu watakataliwaka. Aseme si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wangu. Watu wengi ile siku watafikaka, nilikuwa fulani, nilikuwa mchungaji wa kanisa, nilikuwa bishop, nilikuwa representant, nilikuwa délégué, nilikuwa president wa district, nilikuwa apôtre. Mie nilikuwa mjakazi wa chumba ya maombi, nilikuwa ninahubiri, nilikuwa ninasema kwa lugha, nilikuwa nafanya kila kitu. Unaweza kuvifanya, lakini kama uko mzambi watakukatalaka tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu nifuate, Roho Mtakatifu zamani za kale. Kama mtu ametenda dhambi, Roho alikuwa anatoka anaenda, anamwacha. Lakini mwa hii wakati ya agano jipya, Roho iko pale pale. Utatabiri, utafunua, utaonyeshwa, utaombea na wagonjwa na wanapona, na huko mzambi na Roho iko tu pale. Hakutoka. Ndio maana watakatalaka watu mingi. Naambia ulikuwa unafanya vile vyote na dhambi ni ya kuzitengeneza. Toka sikujua. Tuveye sana juu ya maisha yetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nasema ikiwa tumefufuliwa pamoja na Kristo, tutafute sana maneno ya juu. Kudunia hakuna kitu. Mimi nishaona mtoto anazaliwa, baba yake anamsomesha University ya Lubumbashi, anafika Bukavu, analunga samedi na samedi nyingine wanamzika. Ng'ombe zote zishalimuzika. Mwingine hapa alidefend hapa kuterminisi, akampiga masasi na amaliza hata ini semaine. Dunia inajaa madeception. Tulisema imani yako inashinda bwana yako valeur. Imani yako inashinda bibi yako valeur. Imani yako inashinda kazi yako valeur. Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, utakaso ni lazima ujiétendre kutwa iko na étendue tatu. Mwili, roho na nafsi zinapaswa kuwa safi. Ukisoma Wathesalonike wa kwanza 5:13 inasema ile. Kama Mungu anataka utakasike ni kwamba mwili yako ikuwe safi, roho ikuwe safi na nafsi ikuwe safi. Ni kusema nini? Tunasemaka shetani, shetani ndio atajua tunaenda kuzimu. Bongo. Shetani hata kupotezaka. Chenye kitakupoteza ni mwili. Bwana Yesu atusaidie sana. Discipline mwili yako. Mwili iko sawa mtoto mwenye uko nao mkono wa miaka 2. Mko mnapita kwa barabara, anaona kabombo anatia mkono hivi. Anaona kandazi anaomba. Anaona kakitika anaomba. Vile ndio mwili iko.
Sasa kama uidiscipline kila kitu yenye mwili anakwambia ukifanya unakifanya utakufa. Waroma 8:13 inasema hivi, mkitembea kwa kufuata tamaa za mwili mtakufa, bali mkeua matendo ya mwili kwa roho mtaishi, sababu wanaoongozwa na roho wa Mungu wale ndio wana wa Mungu. Contrôler les cinq sens. Vyenye uko unaona, eske ni vya lazima kusudi uvione? Contrôler, uko unaona nini? Seri gani uko unaziona? Eske vyenye uko unaona vinakujenga, vinakubomoa? Vinapanda nini mu mafikiri yako? Guu yako ni nini? Mara mie kama siyakunywa kukirabira nisiasikia mzuri. Goût, contrôler goût yako. Les cinq sens unawaka vue, l'odorat, le toucher, na nini? L'odorat, okay, na nini tena? Le toucher, na nini? Na goût, na nini tena? Na ndio toucher hii. Ndio zile cinq sens. Vue, unaona nini? Unasikia nini? Vingine unasikia sikia vitakuharibishia imani yako. Contrôler les cinq sens. Paulo akasema ninautesa mwili wangu nisiwe nilihubiri wengine niwe mtu wa kukataliwa. Discipline. Kuko kitu yenyewe mwili naomba lakini kiko kinyume ya mapenzi ya Mungu, ambia mwili no. Sitaki wenyewe Bwana niambia. Niko nasikia hamu ya karugazo. Utapumzika tu na ulishakunywa hayo. Mwili niomba lakini ni kinyume ya mapenzi ya Mungu, usisede. Mwili ndio utapoteza watu wapendwa. Mwili nayo wa watu ni policier, lakini maneno yote inakuwa kama nafsi. Nafsi ndio inaletaka hii, ndio mko chuki, ndio mko wivu, ndio mko vyote vya mpango ya mubaya, mawazo mubaya vinatoka mnafsi. Kisha nafsi ikisha vipanga ndio inaambia mwili utimize. Unasimama unaenda tukana mtu sababu nafsi ishakuwa maneno. Tudiscipline miili yetu wapendwa. Eske kunaweza kuwa mtu mwenye iko na Biblia ya Kifaransa hapa ya Louis Segond? Kuko mtu anaweza kupata nayo hata mu telefoni ya Louis Segond. Angetusomea verse moja. Wapendwa, tufanye nguvu kutafuta utakaso. Utakaso kwa kusudi tuupate, tunaupata kwa njia ile. Damu ya Yesu inatutakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatutakasa. Tunapata utakaso kwa kukiri makosa na dhambi zetu. Tunapata utakaso wakati maneno ya Mungu tuko tunaisikia. Ah, umeishaipata. Merci beaucoup. Tusomee mchungaji. Jérémie 4. Non, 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 Jérémie 17 4. Nabii Yeremia 17 mstari wa 4. Batusomee pale. Kuko kitu mwe lazima. Kuko vitu mingi vyenye sie ba Kristo tungelivipata, lakini sababu hatuko mu utakaso vinatukwepa. Mungu anaweza kukutabiria kitu kule mbele, hautakiona sababu haukukikeshia katika maisha ya utakaso na katika maisha ya maombi. Soma pale kama umepapata. Verset 4, verset 4. Jérémie 17 4.
Tu perdras par ta faute.
Ah, rudia tena pale.
Tu perdras par ta faute.
Est-ce que umu muko Mfaransa mwenyewe anaweza kutufuatilia kale? Mimi sisikiake français. Tu perdras par ta faute ni kusema nini? Utapoteza sababu ya nini? Oh la la, utapoteza sababu ya nini? Sababu ya kosa yako. Unaweza ishia pale. Tu perdras par ta faute. Wapendwa, kuna watu wanakuwa wanafundisha seme unaweza kulaaniwa sababu tate yako babake batate walifanyaka makosa inakufuata. Bongo. La malédiction générationnelle n'existe pas. Ukiingia ndani ya Yesu mambo yote ya zamani inafanya nini? Inaisha. Lakini ukitenda dhambi unafungulia shetani nini? Mlango. Mlango ya anakudétruire. Tu perdras par ta faute l'héritage yenye Mungu alikuwa amekuandalia. Ahadi yenye angekutimizia haitakuwa sababu ya kosa yenye ulifanya. Kama Mungu aliahidi vitu ya mzuri mbele yako, kosa yako sababu haukuishi katika utakaso utapoteza. Bwana Yesu tusaidie sana. Tu perdras par ta faute. Joël ndio mwenye anasema mwele D13 anasema déchirez vos cœurs et non vos vêtements. Sema mpasue mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutafuta utakaso ni kupasua mioyo. Mna habari kama kuna dhambi wa Kristo wanazoea kukiri, wanazisema, lakini na kuna kuwa dhambi rafiki yenye hataki kukiri. Ile dhambi rafiki Itakuua. Pasua moyo wako. Kupasua. Huko magonjwa nayo inaombaka operation. Wanaweza kupatia kuna comprime nini, wanafanya kila kitu bongo. Wanasema weye mpaka wakuopere. Hii mimba yako mpaka uende uichungie hapo wenyewe kuko kisu. Basi. Haya. Wapendwa, déchirez vos cœurs, mupasue mioyo yenu. Ile dhambi unaikalia yenyewe ishakafanya rafiki, toka maile. Achana na ile vitu. Toka na ile vitu. Pasua moyo wako. Ona vilivyo tunaishi mema siku. Tuko tunaishi kila siku kila siku, hatujue kama utakuchaye, hatujue kama utakuchaye, kila siku ni vile. Sasa na wewe unaikalia kuzambi sawa na yai. Utapotea. Utapotea, utapotelea karibu na wokovu na huko mkanisa. Ulikuwa umefika lakini sasa hauko, unapasua moyo wako. Tutengeneze wapendwa. Karama haitakufungulia mbingu. Bongo yako. Karama na matunda ni tofauti. Matunda ndio itacha unafika mbinguni. Na kitu inatuonyesha kama mtu anajazwa Roho Mtakatifu ni wakati unaonyesha ile matunda ya Roho Mtakatifu. Haiko karama, hapana. Shetani anasema kwa lugha, shetani anatabiri, afanya kila kitu. Nitawatambua kwa matunda yao, kwa matunda yao. Kwa acha niseme kidogo juu ya faida ya utakaso. Utakaso faida yake njui. Utakaso ndio yenye itaachaka tunafika mbinguni, sio vile? Faida nyingine ya utakaso, utakaso inatupatia valeur. Ukisoma 2 Timothée 2:21 itakwambia hivi. Kama mtu anajitakasa anakuwa chombo cha heshima. Utakaso tena inatuletea protection. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatuletea protection utakaso. Kumbukumbu la Torati 23:14 inasema Mungu anatembea kwa parcela yako kila siku kuzuia kuchunge. Lakini akiona kitu kibaya kwako atageuka na kukuacha. Ni kusema Mungu anaweza kuchunga, lakini sababu ya dhambi yenyewe unaikalia, Mungu anakuacha. Unapoteza yenyewe ungelipata. Yenyewe ungelipata. Katika kutafuta utakaso, wapendwa, tusikilize pia dhamiri zetu. Roho Mtakatifu anasemaka na dhamiri. Dhamiri zetu. Tulisema mulugha ya Kinyarwanda wanaitaka dhamiri mutima nao. Ndio ni polisi. Unaweza danganya watu yote, lakini hauwezi danganya roho wako, hauwezi danganya dhamiri zako, hauwezi danganya Mungu na hauwezi danganya mwenyewe. Dhamiri, maandiko ituambia Mezali 20:27 inasema dhamiri za mtu ni taa ya Mwenyezi Mungu. Biblia zingine zinasema roho ya mtu. Lakini mwa hii traduction inasema dhamiri za mtu ni taa ya Mwenyezi Mungu, inamchunguza mtu mpaka ndani. Kama wewe ni mwizi, dhamiri zako zina nini? Zinajua. Utadanganya dhamiri. Kama wewe ni mlozi, dhamiri zako zinafanya nini? Zinajua. Kama wewe uko voleur ni arme, dhamiri zako zinafanya nini? Zinajua. Kama wewe ni kahaba, dhamiri zako zinafanya nini? Zinajua. Hakuna mtu anaweza danganya dhamiri zake. Dhamiri za mtu iko arbitre. Arbitre ni ule mwenyewe mnaonaka mterea kabumbu wakati wako wanacheza match ya football. Mnakuwa kama mtu mmoja iko na kasifle. Wakati wako wanacheza, ukifanya erreur, wewe joueur, ule arbitre anasifle. Anafaa hata ungeligusa kabumbu unasimama. Umefanya erreur. Na dhamiri zako kila fasi kwenye unapita maigoma, ukifanya kosa dhamiri zinasifle. Umefanya kosa, aizuru mkwekani, aizuru wapi kwenye huko. Dhamiri zako temwe, dhamiri iko arbitre, inajua fasi yote kwenye ulifanya kosa na inasifle. Nakwambia faites attention, hii ni dhambi umefanya. Unaweza danganya pastor, na hutadanganya dhamiri zako. Dhamiri iko plenya, dhamiri iko plenya, inashtaki mtu. Mtu anaweza kuwa mkorali na dhamiri unamwambia niko hapa lakini sistahili kuwa hapa. Dhamiri ziko zinakushtaki. Kwa hivyo no, no, no. Haupaswi kuwa pale. Dhamiri zinakushtaki, ziko plenya. Wa Kiswahili ya kila siku Mulangashe Kuraba anasema dhamiri ni polisi. Wapendwa, kuna watu wengi maandiko yanasema watakosaka mbingu sababu waliua imani yao, hawakutaka kusikiliza dhamiri zao. Roho Mtakatifu anasemaka na dhamiri. Shabaha ya Mungu kukuita hapa ni kusudi siku moja ufike kwake, kusudi siku moja utoke mahitabu ya dunia, na haiko mbali.
Kama ushakuwa na miaka 50, hapa karibuni utaenda. Maima siku watu hawaishi siku mingi. Ni siku za kidogo. Siku za kidogo. Nilishangaa wakati mwa député national moya akose kitu. Mais alikufa na 67. Hakufika hata kwa ile 70. Si wewe tunakula bishogolo kila siku, huko mnaweza aisha fuka pale. Si vile? Huko mnaweza kuwa aisha fuka pale. Tuko na baba mmoja anaitwa fulani pale kwetu, sitasema jina yake. Aisha vukisha 70. Na baba yana anakuwa kwa aisha vukisha 70. Lakini député national mwenye hakose kitu. Anaacha mabuilding na mabuilding hakufika mzee. Wapendwa, kudunia hakuna maisha. Ni siku za kidogo tena zinajaa taabu. Kama hauna Yesu unapoteza muda. Tutumikie sana ile ufalme wa mbinguni kwenye hakutakuwa tena kilio, hakutakuwa tena shida, hakuna madeception. Na kusudi tupafike, inafaa imani yetu isimamie kwa ile miguu ine: kweli, upendo, umoja na utakaso. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atubariki. Amen. Msimame tuombe Mungu, msimame tuombe Mungu. Msimame tuombe Mungu. Nataka tuombe Mungu. Wakati tunakuja kuomba Mungu ni kukwambia kwamba ukiri makosa yako. Mtu akisema ya kwamba hana dhambi anajidanganya mwenyewe, kweli haiko ndani yake. Lakini tukizikiri dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusafisha na udhalimu wote. Wewe peke unajijua, unajua maisha yako. Ule mtu wa ndani kwa nakwambia vile uko. Leo ni siku ya kujifungua. Leo ni siku ya kupasua mioyo yetu. Déchirez vos cœurs. Ndio vile Joël 2:13 anasema tupasue mioyo yetu. Isaya 52 mstari wa 2 ndio anasema tushikungute mavumbi, tujifungue. Binti wa Sayuni, jifungue na ushikungute mavumbi kwenye zamiri zako ziko zinakwama. Elezea Mungu akusamehe, akutakase. Karibu mchungaji kuomba. Wakati kwa naomba na wewe unakiri. Kama wewe aufungue kinywa chako, kazi yako. Akishamaliza kuomba, tutapaza sauti pia juu ya nchi yetu. Tutaendelea kusimama wakati atamaliza, kisha tutaombea nchi, na kama ulikuwa na mahitaji yako tutaiombea. Karibu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa neno lako, neno lako la uzima, neno lako linaloleta uzima, neno lako linalotakasa, neno lako linaloleta ushindi katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea watu wako Bwana ambao walikuwa wakikaa vibaya, nguzo wamezipoteza, hawakae kwenye nguzo ile. Bwana, ninawaombea waketishe vizuri kwenye nguzo ine, kwa nguzo ya imani, kwa nguzo ya upendo, nguzo ya umoja na nguzo ya utakaso. Watu wako waweze kutakasika, watu wako waweze kuwa na umoja, watu wako Bwana wawe na upendo. Wasamehe kwa yote waliyatenda kinyume na mapenzi yako Bwana, wasamehe wote, waweze kuona mkono wako, utakaso wako ishuke juu ya kanisa lako kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Asante sana. Tunaendelea kusimama. Wewe mwenyewe unafika, ulitoka kule kwa afya bora, wengine wanatoka makwela mbalimbali. Haiko kwa bure, ulifika hapa. Ulifika kusudi useme na Mungu wako. Kuna kitu chenye kinakusumbua. Ndio wakati wa kukisema. Ndio wakati kabisa. Sema nani alifika mbele za Mungu na arudie sawa bila alikuya? Hapana. Useme. Tulisoma verse yenye kwa Kumbukumbu la Torati 20. Ilikuwa makumi 14:28. Tulisoma neno linasema maneno yote Mungu atasikia, mkiyasema kwa masikio yake atayafanya. Fungua kinywa chako mwambie Mungu mahitaji yako yenyewe wewe pekee ndio unaijua, lakini wakati tuko tunaombea mahitaji yetu na tutaombea nchi yetu. Nitaanza kuombea nchi, lakini wakati niko ninaiombea na wewe uko unaiombea, usimalize maombi na hauyasema kitu gani kinakuchokesha, kinakulilisha, kinakukosesha amani, kinakukosesha usingizi. Mungu Baba yetu, tunakushukuru sababu unastahili kupewa utukufu na heshima. Hakuna Mungu kama na wewe. Unatupenda, unatujali kila siku, uko mema kwetu. Wewe ambaye umefungua mlango nifike hapa, Kwa hili kanisa la Betsaida Centre ya UTMC Pake Muhisi. Baba, umetufunza juu ya nguzo nne za imani na unataka imani yetu isimame mzuri, sababu ndiyo pia mikono ya kukamata kitu kwako. Chenye tunakuomba kwa wakati huu ni kwamba tembelea nchi ya Kongo, leta amani ya kudumu, amani ya kudumu. Tembelea nchi ya Rwanda, nao Bwana uwakumbuke na uwatendee mema, mapenzi yako yafanyike ndani ya nchi ya Kongo na ndani ya nchi ya Rwanda. Tunaombea pia nchi ya Uganda, kila zile nchi zote zenye zinahusika na amani ya Kongo na imani ya Rwanda na amani ya Uganda, wote Mungu tunawaleta katika mikono yako, sababu wewe ndio uko na amani ya kudumu, wewe ndio mfalme wa amani, tena wewe ndio mwenye nguvu. Tunakimbilia kwako Kristo. Tembelea nchi yetu, leta amani, nyamazisha zoruba ya vita, nyamazisha zoruba ya kilio, nyamazisha zoruba ya ukimbizi. Fungua milango, wakimbizi warudie makwao. Bwana wetu Yesu Kristo, tunaombea mahitaji mbalimbali ya Wakristo mahali hapa, watendee mema kila mwenye amefika Bwana katika ibada hii na amesikia somo hili, wende umwezeshe, wende umujibu, umtendee muujiza, mtendee ishara. Pamoja na ile tunaombea kazi mahali hapa, panua hii kazi, panua hili kanisa Kristo. Wewe mwenyewe ulibariki kiroho na kimwili, hata linaweza kuendelea liwe na matawi mbalimbali yenye italeta utukufu kwako. Ripua kitu hapa, amsha vipawa mbalimbali vyenye vilikuwa vimezimika, uviamshe na ulete vingine vyenye haviko. Ongeza watu wenye watafaa kuweza kulikomalisha kanisa hili. Nashukuru maana unasikia, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.